Ningeomba, nilikwambia watu wa ndani wanyamaze, wa ila nikae chini tuwaachie waseme wao. Siwezi kuongea kama hawajatulia, si unanijua? Wasiponyamaza siongei, na nauli nishakula. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam mahma ibtaghainaha min ghairihi adhallana Allah, wa fi riwaya adhallana Allah. Ukisikiliza historia fupi ya madarasa hii kupitia kinywa cha Sheikh Muhammad Ismail, madarasa Takrim ilikuwa ni kijiwe. Hili peke yake linatosha kuchukua pointi ya katikati. Sheikh Ali ananiambia kipande cha kwanza la ilmu nuru kimesemwa, wal akhlaqu daamatu hayatina. Bwana, punguza sauti, niachie mwenyewe, usipandishe sauti shekhe. Unasikia kangedele? Pamesemwa. Mimi nitasema kidogo sana. Ashukuru murua. Utakapoyasema maneno haya mawili yanakubali. Yanaonekana maneno yao ukiyapitia, aliyoyatoa haya ni mtu ambaye kakaa darasani. Shukurani ni uungwana. Geuza. Uungwana ni kuwa na tabia ya shukurani. Maalim Yusuf na timu yake ya Takrima, anzeni hapo, mmetoka kwenye kijiwe, sasa ni madarasa. Kuweni na shukurani. Na moja katika shukurani, tuonesheni kwamba sasa sio kijiwe, ni madarasa kweli, isibakie kinywani. Lakini Takrima inatakiwa ishukuru mpaka leo ipo hai na Mungu aidumishe miaka 30. Na ukitaka kujua 30 nyingi, geuza unga kilo 30 utamaliza. Ukitaka kujua 30 nyingi, fanya kuwa ni unga kilo 30 unamaliza. Hapa kuna watu umri wao haujafika miaka 30. Kwa hiyo ni miaka mingi, lazima mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuidumisha madarasa hii. Mikakati na mipango ya kuiendeleza madarasa hii inatakiwa kwa dhati kabisa. Nikae chini namaliza na gika. Namaliza na gika, nikae chini. Sayyiduna Umar alipata kusema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam mahma ibtaghainaha min ghairihi adhallana Allah, ay mahma ibtaghaina al-izzata. Sisi jamii ya Kiislamu Heshima yetu tumeipata kwa sababu ya Uislamu, sio kwa sababu ya jina Sheikh Ali Mbwera, Muharrami Rashidi, sijui mwana gani, sijui. Heshima yetu ni Uislamu. Pengine mapenzi ulionayo kwangu, ingekuwa sio Muislamu hata chembe asingekuwepo. Ndio namaliza hivyo. Na kama miezi miwili na nusu maidha yangu yatakuwa kabila hii. Nafasi zote, uimamu, ukatibu msikitini, madarasa, uwenyekiti, uweka hazina, mwanangu Nkumba, ushehe wa kata, ushehe wa wilaya, ushehe wa mkoa, wa ila akhiruhu, hizo zote ni kwa ajili ya kutumikia umma wa Mtume Muhammad. Vyeo, ashukuru murua, niko hapo. Vyeo, kila aliye na cheo, kadhi mtoto, sio uheshimike kwa cheo. Tengeneza heshima yako kwa Uislamu wako. Ukiamini unataka heshima kwa ajili ya cheo, itafika wakati cheo kikiondoka huna heshima. Hakikisha unatengeneza mizizi ya heshima kwa sababu ya dini yako. Kila utakapokwenda wewe ni mheshimiwa. Sababu nini? Anta muslimu. Ushamba. Nimesema namaliza na gika, vumilia. Kuna watu tunakosa kuheshimiana kwa dini yetu. Tunataka tuheshimiane kwa vyeo. Akili yako ikisimama hivyo, kila kukicha unakuwa msanii wa majungu. Akili yako ikiwa hivyo, kila kukicha unakuwa msanii wa majungu. Mtu mmoja alisema, idha fatahta albaba fala talumanna man arada dukhula fihi. Ukiamua kwa makusudi mlango kuweka wazi kabisa, usije ukamlaumu aliyeamua kuingia. Mlango umeacha mwenyewe wazi. Idha fatahta albaba fala talumanna man arada dukhula fihi. Hatuwezi kutamba na dini yetu, tunataka tupambe kwa vitu, tujipambe na kutamba kwa vitu taria. Tumeamua kufungua milango sasa ya kutukanana. Wakati Waislamu wanatukanana, walio nje ya Uislamu wanashangilia, na nyinyi mnajiona mnafanya ya mbolea. Huu ni ushamba wa maisha. Uongozi ni kitu cha kupewa, si chako. Sitambe na kitu sio chako. Tamba na kitu chako. Uislamu ni wa kwako, na popote ukienda utatoa tija. Uislamu ni wa kwako. Uongozi utabaki kwa wewe shehe wa kata Kiburugwa. Ukifika Maputo sio shehe wa kata.
Jipambe kwenye Uislamu wako. Kwa nini Waislamu hatupendani, hatuheshimiani, hatuthaminiani eti kwa sababu cheo? Haya, mimi hapa hata kama sina cheo, ndio sina cheo. Wewe unadhani mimi sina heshima hata kwa watoto wangu? Nyie gawaneni vyeo vyote, lakini heshima ninayo, naanzia kwa watoto wangu na wajukuu zangu. Mohamed Ismaili, hebu tutengenezeni misingi ya Waislamu kupendana. Akitaka kupenya mtu kwa Waislamu aone namna gani Waislamu wanavyoamka. Leo Muislamu anachezewa. Kuna watu wengine wanamume, bahati nzuri pengine na ndevu wanazo, wanacheka cheka tu, wanacheka cheka tu. Kusema kwa kweli ni vitu vinaumiza ndani ya nafsi. Wewe shekhe ukifurahia kutukanwa na kudhalilishwa shekhe mwingine, bali kama umetengeneza mpango huo, jua umefungua mlango, wengine waendelee. Leo unafurahi anafanyiwa, kesho itakuja zamu yako. Huo ushamba wa maisha. Waislamu tunatakiwa tulaani jambo hili. Hebu niwaulizeni Waislamu, billahi alaikum, hivi wenzetu wa Tanzania, wenzetu, tuzungumzie Tanzania huko kwa wenzetu upande mwingine, iwe kweli iwe ya kutengeneza, hayatokei? Tunayaona kwenye mitandao. Sisi tuna ukafiri wa kiasi gani? Yaani watu wanakaa na dini yao kwa ajili ya kujadili aibu za watu, alafu wanakwenda kumuongopea Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, iyyaka na'budu. We msaada gani unataka kwa Mungu? Mungu kashakupa Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami, sisi ni jamii Allah ametupa heshima kubwa katika dunia kwa sababu ya Uislamu. Mahma btaghainaha min ghairihi adhallana Allah, muda wowote ikitokea tunatafuta heshima nje ya dini, Mungu atatudhalilisha na tutaendelea kudhalilika, kwa sababu tunaona dini haitutoshi, kinachotutosha vyeo. Wewe unaroga kwa sababu ya cheo. Kuna mahala wallahi sitaji kwa ushahidi, mtu anafukia ndimu na sindano na kichwa cha mbuzi msikitini asitolewe. Wallahi ninapajua. Haya mambo gani? Uimamu unafukia sindano na ndimu msikitini. Sistuke shepembe, tupo. Kama uwezi wewe tu, una usiloliweza wenzio wanaweza. Sasa haya maneno lazima tuambiane, yahitaji grisi wala irabu. Kama irabu tushatia sana sisi girka, irabu tushatia sana mabwana. Hivi nisaidieni nyinyi viongozi wangu, mupo hapa kidogo, inawezekana nikawakera, lakini vumilieni. Juzi nilisema babu salama, tusaidieni viongozi hapa, nasema waziwazi tena, hiki kilichotokea kiongozi gani ametokea mbele kulaani? Mnisaidie nyinyi, kiongozi gani ametokea kulaani kilichotokea? Ina maana tunachekelea. Likikudondokea na wewe mzee Bwera. Mungu atulinde. Hawa watu wanafanya kazi kubwa. Uislamu, nilisema na hapa narudia, umeweka mbinu kwa Waislamu wote. Adinu nasiha. Hii ndio gereji, hii ndio gereji.
Uislamu ni nasaha. Nasaha maana yake nini? Watu wakiteleza tupeane nasaha kwa siri na kwa namna ambazo sio za moja kwa moja. Leo haya matusi yashaingia mikononi mwa wanaharakati. Mimi ninakwambieni, yashatoka, yapo mikononi mwa wanaharakati. Likija likibutuka, kesho utakuwa zamu yako wewe Mchaga Muislamu alokusifu, kwa sababu maduka yote ya Kariakoo yako. Watasema unaiba hela, watasema hivi, watasema hivi, utapewa kila namna. Alafu utakuja kusema mashehe wenzangu hatamu nitetei. Nyinyi mnatetea wenzenu ili wewe utetee, wewe wenzio unawatetea. Anacheka shayo. Na wallahi ninakwambieni, mimi nilishajitoa muanga mwenzenu. Tunahitaji Waislamu tuwe kitu hiki. Ikifika kwenye mipango ya hela, Khalifa una mipango yako, nenda. Maalim Zuberi una mipango yako, nenda. Mziwanda na mipango yake, nenda. Kila mmoja kwenye mipango yake ya hela. Tukifika msikitini tutengenezeni timu ya Waislamu iwe hii. Tukifika katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, Waislamu wawe kitu hiki. Kwenye mipango ya fedha, kila mmoja wa kullu tairin yatiru bijanahai. Sasa huyu mwenzio anapata 5,000, huyu anapata 20, mwenzio akipata milioni usinune. Hiyo mpango wa hela sio dini. Dini tutaswali kwa swala hii, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, Mchina, Muhindi, Mdengereko mpaka Makonde tutasoma hiyo hiyo. Tukitoka hapa anawekeza, anajua itaweka peke yake. Kwa hiyo mabwana, muniwie radhi, nachangamkia hapa kwa naongea na Sheikh Ali, nimeteremka hapo, nimekuja hapa, nilikuwa Rufiji, Muhoro, Nyamwage, Ikwilili. Leo hii nimepiga danadana humo, ndo nimetua hapa, hata kwangu sijafika. Lakini kusema kwa kweli, mimi naumia kweli, na ninaumia kwa sababu mimi lilitaka kunikuta na nilisema mimi huwaga sifichifichi. Waliniweka kitimoto, watu wakatengeneza buguasha lao, wakaniweka mimi kitimoto. Mimi najiweza, mimi najiweza. Sasa leo yanakuja haya. Awe Babdeo mwanadamu hajakamilika, awe Mziwanda mwanadamu hajakamilika, awe nani mwanadamu hajakamilika. Lakini tupeane nasaha Waislamu, tusifedheheshane, tusivuane nguo. Huu uchu wenu wa madaraka mnavua watu nguo, wallahi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuadhibuni. Kwa uchu wa madaraka mnaamua kuwaadhibu watu, wengine wanafikia kuwatuma watu. Wallahi siku ya Kiyama mtakwenda kuadhibiwa. We huna madudu, we huna. Nilisema siku moja, mtu mmoja aliwahi kuongea, mimi nilisema neno likawaudhi watu wengi, na kwa sababu watu wanasoma sana kisheria hawajui. Mimi nikakaa kimya, nikatetea, nikaona wajinga wakae kimya. Mmoja akatoa mawaidha, asipewe hata dua, msiongee naye. Haya, kwa mfano linafuridhi unavyotaka lile neno lisimamie dhambi, we unalana. Kwa nini nilisema? Wamedhulumu nyumba ya mtu na wakatoa rushwa. Nyumba ya Salum Kibakora Jangwani, kesi imeunguruma miaka chungu mzima. Na nyinyi weshe wakata Jangwani pengine unalijua hili. Rushwa zimetoka. Msikiti mwingine upo hapo nyuma hapo hapo kwa mwanafunzi wangu, fedha zimetoka. Laana Allahu rashia wal murtashi, mtoa rushwa na laana. Sasa kila mmoja na madudu yake.
Tuombeane dua, Mwenyezi Mungu aturekebishe sote, tukae katika mstari anaoridhia Bwana Mtume Muhammad. Sote hapa tuna madudu yetu. Mwingine kavaa kanzu kumbe mwanga, mwingine kavaa kanzu na koti lakini anachukua wake za watu. Mbaya hiyo. Haya, kashasema salamu alaykum.
Haya. Sheikh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.